Mabuga vipi?
He, niache kwenda kucheza dubwi nikuendekeze wewe?
Eh, dubwi?
Kule kuna utajiri wewe, mimi naenda kutajirika, sio nakana kuendekeza endekeza wewe tu.
We mshamba nini? Mimi na dubwi nani zaidi?
Yeah. Wow. Wow. Yeah. Wow.
Mabuga. Afadhali hata nilivyokuona. Yaani ile jambo letu leo tunalimaliza hapa hapa.
Wewe hata usijali, mimi ndo tajiri wa kijiji hiki bwana. Kuna mwingine zaidi ya mimi?
Basi sawa, unayo?
Sasa hela nakosaje mtu kama mimi jamani? Wewe tu usema unataka shilingi ngapi?
5,000 tu.
Yeah.
5,000. Ndogo hiyo. Kazi kwanza, malipo baadaye. Uliona wapi mfanya kazi akapewa mshahara kabla ya kufanya kazi?
Jamani Mabuga, si advance kwanza.
Hata usijali, twende utapata huko huko.
Kweli?
Wow.
Tuondoke. We Mabuga vipi?
He, niache kwenda kucheza dubwi nikuendekeze wewe?
Eh, dubwi?
Kule kuna utajiri wewe, mimi naenda kutajirika, sio nakana kuendekeza endekeza wewe tu.
We mshamba nini? Mimi na dubwi nani zaidi?
He? Hivi unafananisha dubwi na mambo ya kijinga? Mbavu mkubwa wewe ambaye hujui thamani yako.
No.
Sitaki mazoea na wewe.
Hili kumbe lishamba eh?
Naomba niwekeni farasi unakwenda vitu ambavyo havieleweki.
Nimeshaliwa mimi. Mimi nimwambia niwekeni farasi, niwekeni na twiga, yeye anaenda kuniwekea tembo. Tembo toka lini akatoa hela?
Mabuga, nisikilize mimi, nisikilize mimi. Hapa hajaliwa. Ile hela mwanangu pale tumehifadhiwa tu. Wewe unapiga makelele kama hivyo akipita hapa anatuonaje babu?
La hasha. Alafu akili nywele ujue, afu sijui hata nywele zako wewe, akili zako zimetoka kwenye nywele gani? Ndugu yangu, sisi hatujaliwa. Tengua hiyo kauli. Sisi hatujaliwa.
Mimi sijaliwa, mimi nimeliwa hela yangu. Mimi kila siku naenda nahangaika, nabeba mkaa, nabeba magogo ya watu. Leo nimepata bana, nimngeniacha tu ningeenda kwa yule manzi. Sasa nyewe mmenichoja mimi.
Mwanangu nisikilize mimi, damu yangu. Ile hela hajaliwa sisi pale. Ile hela tumehifadhiwa tu pap, tukija tunachukua tunaondoka.
Yeah.
Nini? Acha tamaa mtoto wa kiume wewe. Kinye vipi? Oya, Juma. Oya Juma. Njoo mwanangu.
Ah? Niambie mwanangu.
Nakuaje?
Kama kawa.
Hapo vipi mshikaji wangu?
Ah, mwanangu hapo leo unampiga bila chenga.
Unasemaje?
Hapo leo. Leo mwanangu kwanza ng'ombe anapojiachia kila mara mwanangu. Yaani ukiweka ng'ombe. Ukiweka tena hata ng'ombe, sasa cha msingi utakumpatia wewe. Wewe mbandie ng'ombe 6 6 7 7.
Oya, wanangu si mmesikia? Hapa cha msingi na cha foundation ni kwenda kupanga mipango tujue tunafanyaje. Hiyo hela mwanangu tukija tunabutua. Tunakuja kula humo. Oya oya Mpemba achana naye bwana, achana.
Mimi hawezi kunipeleka hela yangu imebaki huku ndani.
Meriwa! Meriwa! Wewe toka wewe.
Si milioni.
Ala ndugu yangu, kama nilivyokuambia, eh? Tuachane na yale tugange yajayo. Nadhani ndugu yangu Jokeli si unamjua?
Ndio namjua vizuri.
Jokeli ilifika tamati alimweka bondi mpaka mkewe kwa sababu ya kamali. Watu walimcheka, walikumuona mjinga, kumuona nini, eh? Mwisho wa siku kaja kulipiga. Sasa hivi huyo hapo Jokeli kila sehemu unamkuta, kwenye makalata unamkuta, kwenye makasino sijui kwenye nini, kwenye kila kitu. Yaani vitu vingi sana Jokeli unamkuta. Sasa ndugu yangu, hatupaswi kukata tamaa kwenye hilo. Sisi sio wa kwanza pale kwenda pale kupunwa. Kwa sababu gani? Kamali ni mchezo wa bahati. Unapewa au unakosa. Mungu mwenyewe ndo afanyaje, ndo anayejua, si ndio ndugu yangu? Umeona yule dada yule anacheza pale, mimi na uhakika yule dada hapati hela pale, yule dada analiwa na akiliwa zile hela yule dada ndo anatuwekea sisi. Sisi tukipata, Mungu akituwezesha, tukipata kihela tukienda tukicheza pale imo milioni 100, milioni 50, au sio mwanangu Nyau?
Unajua muda mrefu mwanangu Mpemba nimetulia hapa natunga sheria. Mimi ni master plan, afu sijawahi kufeli plani yangu hata siku moja. Nimetoroka Mbeya. Mimi hapa nimekaa nikawaza nikaona tumfuate Ngosha. Au unaonaje? Tukimfuata Ngosha pale akitupa cha teni tu. Mwanangu si ule mzigo tunaenda kuchukua tunakuja kuishi kibosi hapa. Kitonga nge kama ulivyosema yule dada mwanangu pale na wengine zile hela ametuhifadhia sisi. Pale kinachotakiwa tukaichukue ile hela tuje kubadilisha maisha yetu. Au mnaonaje wanangu?
La hasha. Ala ndugu yangu, ndio maana nakwambiaje, akili nywele, ila wewe nywele zako rangi gani? Ah, nywele zako za kipekee yako ndio maana una akili nyingi. Mimi naona hilo hapo limeisha. Tufanyeni huo mchakato sasa hivi, twendeni.
Basi sawa. Unajua mimi ndo maana nyie nawakubali, nyie wanangu wa faida. Yaani wanangu, yaani nikikaa na nyie hivi roho yangu inakuwa safi, najua sina stress, sina mawazo. Kwa wanangu kikubwa twende na mimi yameisha.
Ah, limeisha hilo. Twendeni.
Weka ng'ombe mwanangu kwa hela yako wewe.
Oya Juma. Unajua Juma unazingua. Umesababisha nimeliwa ujue kwa ajili ya mdomo wako. Mara hapa mara hapa, kwani wewe ndio unaocheza mwanangu, mbona unakuwa na kelele hivi?
Yaani umesikia? Mimi 5,000 ningepata mimi nisingeliwa. Ubishi kama huo ndo wenzako. Ni washauri wachezeni. Cheza ng'ombe umekataa. Mwisho siku ameliwa na gombano ndo analialia. Na wewe eti ukifanya mambo kama hayo hela yako haitorudi.
Sasa kama mimi mbishi niache, umeniponza nitakuwa sikulipi hela yako ujue.
Cheza. Yaani sote mjinga nani? Haya, Tayari ushaingiza? Tayari? Naruhusu mimi.
Ruhusu.
Huyo ng'ombe kanasa. Da. Kaja mara kaja ngapi hapo? Kaja mara tatu. Kwa thamani yake hapo shilingi ngapi? Shilingi 6,000 unaichukua hivi hivi mwanangu.
Bwana wewe Juma ndo umesababisha bwana.
Sasa mimi na wewe nani mbishi? Leti ungenisikiza mimi si ungekula ng'ombe hapo.
Sasa wewe mimi nacheza mimi kelele cha nini? Mimi mwenzako hii hela ya kula ujue. Sasa kama vipi baadaye?
Wewe sikiza kama usichukulie poa mwanangu, nipe hela yangu, umesikia?
Sina hela mwanangu. Mbona nikunja?
Mwanangu, mwanangu nitakupasua, umesikia?
Nipasue Juma hiyo kesi ujue mwanangu utaacha dubu utaenda jela.
Usinichukulie poa mtu wa kike mwanangu.
Bwana niache sasa niondoke.
Bwana.
Bwana niache Juma unaleka.
Wewe sikiza, njoo kunje kutengeneza vizuri. Kwa chukulia poa mie.
Juma unaniumiza ujue. Juma ujue, Juma unaniumiza ujue.
Wewe sikiza kwamba nipe hela yangu.
Ni sina hela.
Toa hela sasa.
Sina niue. Sue
Wewe unatafuta kesi. Oya.
niache Juma, niache Juma.
Oya, unajua mimi nakupasua kula unajua.
Nipasue, niache.
Wewe unatafuta kesi.
Wewe Juma, wewe vipi mshikaji wangu wewe?
Bro, sikiza nikwambie, ule mkaja hapa acheza dubu au Juma nikopesha 2000 mimi nikampa. Alafu ile hela yenyewe nimetoa ndani dukani humu humu. Mimi namdai nipe hela yangu nirudishe mule mule nilipochukua. Sasa yeye ananiambia nipe hela yangu anichukulia, alifanyia kama anajiweza.
Juma sikia. Hata kugombana na watoto wa kike hapa ofisini. Hapa ni ofisini unajua.
Ni kweli ofisini lakini nimemwazima sasa ndo hataki kulipa. Sasa nifanyeje?
Kausha. Wewe anti, nenda zako.
Asante kakaangu.
Umepona.
Nimepona, sikia ndo nakwambia sasa. Hiyo nakupa. Nakwambiaje? Na ilo dubu lako lazima niliibe. Mshenzi mkubwa. Wewe unanikuja mimi kwa sababu ya dubu. Unanizalilisha hapa nje, mpumbavu mkubwa. Na umshukuru kaka yako. Amekutetea ningekupasua mbwa. Wewe chizi nini? Mwenda azimu. Mimi mwenzako nimetoroka Milembe kama chizi wa kijijini. Mbwa mkubwa.
Wewe achana nayo. Afu Juma vipi mshikaji wangu wewe? Eh?
Bro, namwacha vipi sasa kati mimi namdai?
Juma.
Naam kaka.
Juma, unajua sasa hivi unanikosea sana. Mimi habari zako zote ninazo. Sawa. Ili mimi nimeleta ili dubwi kwa ajili ya kuchangamsha hapa kwenye duka letu. Na sikulileta ili ucheze wewe.
Kweli kaka uliongea ni sahihi. Ni kweli tangu dubu lije kidogo biashara imechangamka, watu wanakuja wengi. Lakini swala la kucheza, mimi sichezi. Labda watu wanakuambia ni waongo wanafiki tu, na unajua tena kijiji chetu hichi. Kile ndio utakachokifanya anakuona labda mbaya nini, unajiona. Kwa lazima maneno waongee.
Juma, habari zako zote ninazo. Habari ninazo. Wewe unacheza hili dubwi na ulivyokuwa mjinga na mpumbavu, unatoa hela dukani unapeleka kule. Wewe Juma una akili kweli wewe?
Kaka, unajua yule binti anadharau. Unajua mimi nimempa hela 2000, naambia Juma lazima hela 2000 hapa nicheze yangu patika dela. Mimi nikasema poa, kwa ni mchezaji wa kawaida, ngoona nikampa 2000. Kacheza kapuno afu sasa nipe hela yangu, anafanya ataka anatakifua ile. Kwa mimi baada ya kumdai hela yangu ndo ile mwisho wa siku akatukuta pale, lakini sio lengo la kupigana naye yule dem.
Angalia. Umeona mahesabu haya? Hela ya sabuni hapa sijaona, hela ya sukari, hela ya unga ngano, Juma, wewe unaishi vipi? Hebu angalia. Damage bei gani hapa? 300,000 nzima hamna hapo.
Kweli kaka, swala la unga nini ngano sijaandika kweli, nakubali. Nimekubali kweli kosa. Lakini swala la dubu kaka, mimi sichezi. Dini yangu ya Kiislamu, lakini pia hapa sichezi dubu kweli kaka.
Mwanzo leo, mwisho leo. Habari ya kucheza ili dubwi. Sawa?
Sawa.
Na ukiendelea basi ujue dawa yako inachemka. Utarudi huko ulikotoka.
Sawa.
Fanya kazi. Nimekuleta hapa ufanye kazi Juma.
Sawa.
Umeona sasa bwana Ngosha eh?
Naam.
Unaona mazingira haya? Sasa unaenda wapi huko?
Ah,
Namna gani?
hamna shida bosi.
Mimi nilikuwa nakuonyesha hapa kwamba umeona walipochimba ili handaki. Walipochimba hapo handaki wamekosea, walitakiwa wachimbie kule. Ndio maana umepata shida kupitisha matofali weka kule, si ndio eh?
Ni kweli.
Ehe, pole sana. Hawa walikuwa si waelewa. Lakini nashukuru kazi imeenda vizuri. Hongera sana, uko vizuri kijana. Haya, ile amana yetu hii hapa.
Lakini bosi, mbona kama ndogo kazi yenyewe ukiangalia ni kubwa sana.
Sasa wewe Ngosha, nakupaje pesa ndogo kati vipimo viko sawa namna gani wewe? Vipimo vyote vya pesa viko sawa, urefu, upana, mimi sijapunguza hapo.
Yaani nilikuwa namaanisha idadi ya pesa kiasi kinaonekana kama kidogo kulingana na kazi jinsi nilivyofanya.
Sasa nisikilize Ngosha, usilalamike sana. Kweli najua umuhimu wako, au mavipi? Lakini leo lini leo?
Leo Jumapili.
Ehe, Jumapili. Sasa Jumatano kazi yaendelea.
Basi kama ni hivyo nitashukuru sana kwa sababu na uhitaji sana wa pesa.
Mimi nitakuongeza kidogo pesa, kwani we hauna vijana wenzako huko mtaani mkaja mkasaidiana hapa kupiga kazi?
Vijana wapo wanaonaona tu, lakini bado sijakaa nao kuongea kabisa.
Basi kaa nao kwa sababu mtoto wa kiume ni kazi. Waambie kule kwa bwana Maneno kuna pesa imetoka, watakabie kazi hapa ili watu wapate pesa.
Ni kweli kabisa, nitajaribu kuwasiliana nao japo nawaonaona tu, sijawahi kuongea nao kabisa.
Basi hakuna tabu. Mimi ngoja niangalie angalie kule kama wake ile nguzo moja kama kunaiweka upande atakadondokea kule antia mashaka.
Pale niliweka kwa sababu ya kuongeza tu idadi, lakini liko sawa kabisa na halina shida.
Hebu ngoja nikaikague. Haya basi tutaonana.
Hamna shida. Haya.
Haya inshallah.
Ala Ngosha, kama tulivyokuambia kule utajiri upo, kule kuna ubosi, kuna utajiri, yani hela kede kede, yani unatia ile shilingi 1000 unapata 200,000, unatia shilingi 2000 unapata 300,000, 400,000, 500,000. Yani kwa kutokana na wewe ujuzi wako wa kucheza lile dude ndio unavyopata hela nyingi, yani kila unavyocheza ndio unapata hela nyingi. Ngosha, nakwambiaje, unaacha kulima wewe? Twende, unafeli wapi Ngosha bila kushangaa ndugu yangu Ngosha wewe?
Kweli kabisa. Unajua Ngosha, mimi mwenyewe ni shahidi hapa. Nilienda na shilingi 5,000 na ndugu zangu hapa. Nikaenda nikachenji pale. Nikatia buku la kwanza, 100,000. Nikatia buku la pili, 200,000. Nikazikusanya zile hela ndugu zangu wakanisaidia, nikaenda nikanunua dundo, naliona ili hapa. Nikanunua 50,000. Sikukaa. Nikaenda nikanunua dineti hapo, unaiona? 50,000. Nikaenda nikanunua ma TV, mafriji, madeki, nikanunua vingamzi, vyote vipo pale. Na sasa hivi mimi ndo bosi wa kijiji hiki, tajiri wa kijiji hiki. Au unaelewa ndugu yangu? Na mpango wa kununua majembe ni wakabidhi wana kijiji hiki ili wafurahi wa enjoy kutokana na mchezo huu. Sasa wewe ndugu yangu unasubiria nini?
Basi kama ni hivyo hamna shida. Mimi mwenyewe binafsi mke wangu bwana kule anacheza ile michezo ya kina mama ile. Kwa nadhani kwa hilo swala litanisaidia kwa sababu kama ulivyosema, yani litanisaidia sana. Nitaenda kumalizana nao kabisa wale wanaomdai mke wangu kule zile pesa. Kwa bwana, kama ni hivyo utakuwa umenisaidia sana.
Asa umesikia? Yaani hapa ndio mwisho wa matatizo. Hapo mfukoni una shilingi ngapi?
Kwa hapa na kama 60,000 tu.
Kumbe wewe ndio unaenda kuwa bosi wa kwanza hapa kijijini. Asa nisikilize. Yaani wewe ndio unakuwa bosi wa kwanza hapa kijijini kumiliki usafiri wa moto linjinji. Ila sasa ukifika pale acha mapepe, si ndio mwanangu? Ukifika pale acha mapepe, tunakuelekeza, unapiga hivi, unapiga hivi, unachukua mshindo ule, tunaenda zetu kutumia. Hawa wote hawa wanakuwa chawa wako. Si ndio? Limeisha hilo, tuondoke.
Ala, twende twende ndugu yangu.